Gari hili ambayo ni ya fahari kwelikweli. Naam, ni msafara mzito, ni msafara mzito, wallahi inapendeza. Tusalini Mtume. Kwa kweli ni habari kubwa, ni msafara mzito wa baraza la Idi ya sita ambao ukiongozwa na Sheikh Othman Mikaeli kama mgeni rasmi hapa mkoani Tanga Kwemshega, kijiji cha Mshizii. Alhamdulillahi rabbil alamin, uwanja umesheheni kama mnavyoona. Leo kutakuwa kuna habari nzito. Tafadhali kiongozi wa msafara wa magari, tunakuomba sasa uyapaki magari kule ya nyuma ya kina mama. Kiongozi wa msafara wa magari kule nyuma kule, jamani, kwa ajili ya kupaki magari kule. Asanteni sana. Kiongozi wa msafara wa magari kule nyuma kule, muyapaki kule. Asanteni sana. Vigeregere, vigeregere, vigeregere. Nadhani msafara umekuwa mkubwa. Tunaomba sasa mkapaki magari kule nyuma kule, na upande wa juu kule chuoni itakuwa ni sehemu ya stendi ya pikipiki almaarufu bodaboda. Habari kubwa kweli kweli. Nyuma ya kina mama kule ndio mnatakiwa mpaki kule, nyuma kwa kina mama kule mtapaki kule. Naam, Sheikh Othman Mikaeli yeye mtamwona tu alipo. Nachanganyikiwa. Yuko Sheikh Othman Mikaeli yuko katika gari hili mpya kabisa hapa, akinyanyua mkono hapo ambapo ananipita mimi ambaye ndio kiongozi wa msafara huu. Asante sana. Vigeregere, vigeregere, vigeregere. Haya, naomba sasa mkapaki gari kule nyuma, naomba mkayapaki kule. Sheikh Amir Sahab, kapaki kule, kuangalie kwa kule nyuma inshallah. Naam, huyu ni Sheikh Abubakari ambaye ndio shekhe aliyetufundisha sisi mpaka tunafikia hapa. Vigeregere jamani. Naam. Na huyu hapa ndiye fundi wetu. Mkaangalie kule. Huyu ndiye fundi wetu mkubwa kabisa akiongoza na Sheikh Isa. Asante sana. Na gari ya pili yuko dereva wetu almaarufu Bwana Mlema. Hii gari ambayo tunaiona kama ya sita hii. Nadhani ya saba yuko shekhe wetu Abdi aliyekuwa mwalimu wa kwanza kule Kwemtonga. Asante sana.
Nyuma ya magari yote kule
kwa kina mama ndio stendi ambayo inatakiwa magari yote yatue kuelekea huku. Madereva wote tafadhalini, tunaomba magari yote yaelekee huku, muyapange vizuri kabisa, yote yaelekee kule, kwa sababu tunataraji kwamba tunapangilia hivyo kwa maana kwamba uwanja huu leo utafurika. Kwa hiyo tunachelewa kwamba nafasi inaweza isiwepo. Mpaki magari kule tukawapokee na zapa. Magari yote yaelekee kule, yapakiwe kule tukayapokee na zapa. Wanafunzi wote elekeni pale ambapo mashehe wapo pale, shehe akishuka tunapokea. Tafadhalini elekeni kule. Haya. Naam. Hapo hapo tunaomba muyapaki magari yote yaangalie hivi. Haya. Kina mama nyie mtakaa nyuma, wanaume mbele kwa ajili ya kuweza kupokea huu msafara mzito mkubwa. Vigelegele. Naam. Haya, wanafunzi wote sogeeni kule. Haya, hao ni wakina mama tunawasikiliza. Wasogee wawili watatu waitikishe hapa. Kina mama sogeeni hivi kidogo. Sogeeni hivi kina mama kidogo wakati tutampokea shekhe.
Dede Maka Mukarrama Madina Munawwara. Allah Allah.
Hiyo ni Madrasatul Muhajirina Kwerushega, ukipenda pia Madrasatul Qadiria Kwerushega. Hawa ni wakina mama pamoja na waumini wa sehemu mbalimbali. Asanteni sana, asanteni sana. Sasa inatosha, tunaomba sasa msogee upande wa chini kidogo. Shekhe apite hapa, wengine watarudi upande wa juu. Tunaomba msogee upande wa chini kidogo. Haya, ni wakati sasa wa kuruhusu shekhe ateremke pamoja na mashekhe wote. Tafadhalini, tunawaomba mtulie kimya, nyie mtarudi nyuma. Haya, nafasi hii mweke kama kawaida. Shekhe Abubakari Sifa, shekhe wetu, pamoja na mgeni wetu rasmi Shekhe Othman Mikael, kwa heshima na taadhima, unaomba sasa uteremke kwenye usafiri uelekee sehemu ambayo umeandaliwa pale wewe pamoja. Safa ina Marwa. Safa ina Marwa. Safa ina Marwa. Ni Sheikh Othman Mikaeli pamoja na jopo lake. Safa ina Marwa. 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 Sherehe ya Idi twacheza leo. Sherehe ya Idi twacheza leo. Sherehe ya Idi twacheza leo. Mwanzo wa kusoma, mwanzo wa kusoma, mwanzo wa kusoma, mwanzo wa kusoma, mwanzo wa kusoma. Alif bata, alif kasra. Cheza, cheza, cheza kidogo, cheza, ringa, ringa, ringa kidogo, ringa. Oh, oh, wanainama. Oh, oh. Mwanzo wa kusoma, mwanzo wa kusoma. Alif bata, alif, alif thumma u. Asante sana, asante sana, asanteni sana. Inshallah inatosha, inatosha, tutarudi hapo baadaye. Haya, tunaomba sasa utaratibu. Vitambishi vyote tunaomba virudi sehemu husika, ambayo itakuwa ni wazee wetu watakaa wote hapa. Nyuma huko itakuwa ni wakina mama. Tuzingatie maadili, tusikutane na wanaume. Inshallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin.
Dua itaombwa na Shekhe Bakari Sifa ambaye ndiye shekhe wetu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ya muyassira kulla asir, yassir alaina kulla asir, yassir alaina kulla asir, yassir alaina kulla asir, fataysiru al-asir alayka yasir, wa nas'aluka al-yusra wal afwa wal mu'afata fi ad-din wad-dunya wal akhirah birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.
Naam, shukrani. Baada ya dua hiyo kutoka kwa shekhe wetu Abubakar Sifa, sasa ya kwa Mashai aweze kuwatambulisha wageni wake au wageni wetu wa ndani ya kata hii na nje ya kata hii. Tafadhali karibu katibu wetu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Muda tuko nje ya muda kwa sababu muda ni mfupi, nitatumia kutambulisha kwa makundi. Nikianza na wenyeji wa chini kabisa. Namtambulisha Bwana Imamu Ashraf Hassan ambao ndiye mwenyeji wenu na imamu wa msikiti huu inshallah. Angalau tu hata hapa ulipo toa salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lakini imamu huyu ana kamati yake. Kwa kifupi, kuna kamati iliyowapokea kwa sherehe kubwa sana ambayo inaongozwa na mzee Mjatabua akiwakilisha wazee wa msikiti mzima.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Lakini pia kuna hii hali mnayoiona ya mapambo ikiongozwa na bwana mmoja anaitwa Ibrahim Sangue. Mahali popote ulipo inshallah, kwa sababu umependezesha uwanja. Lakini pia kuna kamati ya ulinzi hapa, mko kwenye usalama, kwa maana hiyo hakuna lolote ambalo inshallah tatokea na halitatokea inshallah. Nikiingia kwenye utambulisho wa kata, mashehe zangu, wenyeji wenu ni mashehe wa kata. Tuna baraza la mashehe karibuni takriban wote. Kuna Shekhe Majidi, kuna shekhe kutoka mzee Isa Mafogo, kuna ustadhi naona hao ndio wawakilishi. Lakini pia tunao maimamu. Tuna imamu wa misikiti iko misikiti 10. Lakini namtambua imamu kutoka kule Kilangwi, kutoka kwa Lugogo, kutoka kwa Mashai, imamu kutoka Mshizi nimekuona upo, imamu kutoka Mgwagwalai, kutoka Nguu. Kwa kweli kata nzima hii wameitika wito huu, niwashukuruni sana. Lakini pia kwenye baraza letu la mashehe kama nilivyowatambulisha, tunaye baraza la mwenyekiti Alhaji Bwana Ramadhani. Ningekuomba tu usimame utoe salamu hapo ulipo ukiwakilisha kata nzima.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lakini pia waliohudhuria hapa na ni nje pia ya kata yetu, tunaye shekhe kule Gare, Shekhe Abdi Isa, huyu pia anawakilisha wilaya, ni katibu wa wilaya, si kaimu kule wilaya yetu ya Lushoto. Inshallah na wewe kwa kuwakilisha wilaya yetu, inshallah karibu angalau tu utoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Vile vile ameongozana na halifa wake kutoka kule Gare, Sheikh Othman Asingano. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jukwaa limekuwa na, ninaposema wazee, na yule mzee wa Kwemtonga, mzee nimekutambua. Vile vile tunao maustadhi wetu. Tuna ustadhi kutoka Mshizi, Ustadhi Makange, Ustadhi Hamisi kutoka Kwemsanga, Ustadhi Nasibu kutoka Magamba, tunaye Ustadhi Maulidi kutoka wilaya ya Korogwe, Ustadhi Zuberi kutoka wilaya ya Korogwe, na maustadhi mbali mbali wote ambao tumefahamu uwepo wenu.
Kwa vile muda ni mfupi, niseme tu kwamba mnakaribishwa na wenyeji wenyu wakiongozwa na imamu wetu Imamu Ashraf. Kwa haya machache, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa wale leo wasahau, jamani, tuko pamoja inshallah.
Naam. Shukrani sana katibu wetu kwa kazi nzuri sana ya utambulisho wa wenyeji, wageni wenyeji. Mara tu baada ya utambulisho huo, turudi sasa kwa ndugu zetu wageni waliotutembelea kutoka Dar es Salaam wakiongozwa na shekhe wetu Othman Mikaeli ambaye ndiye mgeni rasmi pamoja na shekhe wetu Abubakari. Hivyo tumkaribishe ustadhi hapa ambaye yeye ni mmoja katika wafuasi wa Sheikh Othman. Yeye ndiye aliyepewa kazi hiyo ya kuweza kuwatambulisha wageni wetu waliotembelea kutoka Dar es Salaam. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hakuna ziada zidi ya kuwatambulisha mashekhe. Katika uwanja huu wamehudhuria watu wakubwa, watu ambao kwa masehemu kama haya si rahisi sana kuwapata, lakini wamepatikana alhamdulillah katika mji huu. Tusemeni alhamdulillah wote. Ndani ya uwanja huu yupo shekhe mkubwa ambaye kwamba ndio sababu ya kupatikana hawa walimu wote mnaoona wanasomesha katika kata hizi. Naye ni Sheikh Abubakari. Sheikh Abubakari, kama utawasalimia waumini itakuwa ni bora zaidi. Pale tafadhali mashukuru.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Huyo ni Sheikh Abubakari, samahani sana kwa kusimamisha. Anayemfuata ni Sheikh Othman Mikaili. Huyo ndo namba 2 katika uandishi. Naye Sheikh Othman, samahani kwa kusimamisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haijafunguliwa. Rudia
Hatujazizoea hizi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Sheikh anasema maiki hii haijazoea sana. Pia yupo qari wa kimataifa Sheikh Ankoidi. Ankoidi, samahani, pale tafadhali mashukuru.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na pia kuna mwalimu alihitaji urudie tena kwa sababu alichelewa kidogo kwa dharura za kisheria. Utamsamehe sana, utarudia kidogo mwisho. Yupo Sheikh Shafi. Sheikh Shafi pia ni katika mahadhiri wakubwa wanaotegemeka katika pande zote. Huyu ukimpeleka kwa hao watu upande wa pili yuko vizuri zaidi, na katika dini yetu pia yuko vizuri. Kuna vizuri na vizuri zaidi, kuna afdal alafu kuna afdal jida. Tafadhali.
Mashaallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Huyo ni muhadhiri, ukimtafuta Sheikh Shafi Shomari utampata katika mtandao. Yupo Sheikh Muhiya. Huyo bwana katika baraza nje usipime, hana kifaa. Akipiga mlango nyote mtachanganyikiwa hapo. Yupo hapo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Halikadhalika kuna Sheikh Dimoso, ama ukipenda muite mwalimu Dimoso. Huyo ni mwalimu dhidi ya wanawake. Mawaidha yake mingi anawafundisha wanawake namna gani wataishi katika ndoa zao, na hivyo pia akafanikiwa, wengi wanaongoka kwa kumfuatilia. Sheikh Dimoso, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Halikadhalika yupo Sheikh Dhikri, kwa pale kwa mdimu wanamuita Sheikh Abdi. Sisi tumezoea kumuita Sheikh Haji na Sheikh Dhikri. Sheikh Dhikri, pale tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, kasomesha sehemu mbili huku, kashindwa tu na maisha kwa sababu watu walishindwa kumwangalia mwalimu. Haya, tupo na Sheikh Msikiti. Pale tafadhali, na wewe ni fundi mkubwa wa Sheikh Othman Maiko.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Huyu ni fundi mkubwa wa Sheikh Othman Maiko. Katika safari kama hizi si rahisi kukosekana. Pia yupo Sheikh Maisela, Isa Maisela, karibu sana, pia ni dereva mkubwa huyu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Huyu ni dereva mkubwa wa Sheikh Othman Maiko. Pia tuna wazee wa kituo ambao kwamba tumetangulizana nao, akiwepo mwenyeji wetu Mzee Isa pamoja na Mzee Shabani. Sheikh Isa, simama hapo hapo, toa salamu, watakusikia waumini.
Wa alaikum salaam.
Halikadhalika Mzee Shabani, kwa
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
tupo na Sheikh Haji pia. Sheikh Haji, simama utoe salamu, watu wakuone, wako katika jopo la Sheikh Othman Maiko.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna madereva siwaoni ambao kwamba wamesababisha. Kuna Sheikh Hassan, Sheikh Hassan dereva wetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tupo na amiri katika markazi ya Kiwalani, markazi kubwa inatambulika dunia. Simama kiongozi wetu, amiri wetu.
Wa alaikum salaam.
Wa alaikum salam. Wote hawa itifaki imezingatiwa, na si muda mchache baada ya kuwa insha iliposimama hatimaye ikaja na habari. Insha la yahtamilu sidqa wal kadhiba. Ni pale mliposikia tunatoka huko kuja huku, kule kutoka kwetu sisi tusingesema insha Allah, labda yangelitokea maneno mengine. Halikadhalika jamani, nilisahau kuna warushaji matangazo haya, hawa makameramani ambao kwamba ndio wanaomtangaza Sheikh Othman Maiko ili kupata kufahamika ndani ya nchi na ndani ya nchi pamoja na nje ya nchi.
Kaa kaa hapa. Kaa hapa. Ukae kwa hapa.
Hapa kuna Sheikh Abedi na wenza wao wote. Itifaki imezingatiwa jamani, kwa kuto kupoteza wakati, kwa sababu shekhe yupo ndani ya safari, aliamua kuacha baraka zake hapa. Nilitanguliza kusema maneno jamani. Kuna
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
إنك لا تخلف الميعاد.